Israel Benjamin Netanyahu amewasili nchini humo kwa ziara ya Afrika Mashariki. Netanyahu alianza ziara hiyo nchini Uganda, taifa ambalo chini ya utawala wa hayati Idi Amin Dada ilisaidia utekaji nyara wa Waisrael waliokuwa abiria kwenye ndege iliyokuwa ikielekea nchini Ufaransa Julai mwaka wa 1976. Operesheni kali iliandaliwa na wanajeshi wa Israel ili kuwaokoa mateka hao, kama anavyosimulia mwanahabari Frank Otieno.
Ziara ya Benjamin Netanyahu nchini Uganda mapema leo na kisha nchini Kenya jioni hii inampa kumbukumbu ya hisia mseto kuhusu operesheni ya mwaka 1976 nchini Uganda iliyoleta ukuruba baina ya Kenya na Israel. Netanyahu ameingia Uganda miaka 40 baada ya kuuawa kwa kakake, kamanda wa kikosi maalum kilichotumwa na Tel Aviv kuwaokoa mateka wa Israel. Julai 26 mwaka 1976, ndege ya kampuni ya Air France iliyowabeba abiria 248 kutoka jijini Tel Aviv nchini Israel kuelekea jijini Paris, Ufaransa ilitekwa nyara. Ndege hiyo ilitekwa nyara na watu wawili kutoka kundi la Popular Front for the Liberation of Palestine, hatua iliyonuia kuilazimisha Israel kuachilia huru wafungwa 40 wa kivita wa taifa la Palestina waliokuwa wanazuiliwa nchini Israel. Waliiteka ndege hiyo baada ya pumziko fupi jijini Athens, Ugiriki, na rubani kuamriwa kuielekeza ndege hiyo hadi uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Rais wa Uganda wakati huo Idi Amin Dada aliwakaribisha watekaji hao na kushabikia kitendo hicho cha kuwanyima uhuru abiria waliorundikwa ndani ya jengo moja uwanjani humo, ambapo Waisraeli walitambuliwa na kutengwa kutoka kwa makundi mengine kama vile Wayahudi. Jeshi maalum la Israel lilipanga kwa wiki moja namna ya kuwaokoa mateka hao chini ya uongozi wa Luteni Kanali Yonatan Netanyahu. Makomando 100 waliabiri ndege ya kusafirisha mizigo. Safari ya kilomita 4,000 kutoka Tel Aviv, Israel hadi Entebbe, Uganda ikaanza. Walijihami kwa mizinga mizito tayari kukabiliana na upinzani wote kutoka kwa vikosi vya Uganda. Serikali ya Kenya chini ya uongozi wa hayati Rais Mzee Jomo Kenyatta iliunga mkono operesheni hiyo, ambapo ndege ya makomando hao iliruhusiwa kutua nchini Kenya ili kuongeza mafuta baada ya operesheni ya kuwaokoa mateka hao. Julai 4 mwaka 1976, usiku wa manane, makomando wa Israel walitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe, lengo likiwa ni moja tu, kuwaokoa Waisraeli wenzao. Operesheni hiyo iliendeshwa kwa ustadi na Luteni Kanali Yonatan Netanyahu, ambapo wanajeshi 40 wa Uganda waliuawa na kwa bahati mbaya mateka watatu pia walipoteza uhai wao kwenye patashika hiyo. Baada ya dakika 90 operesheni ilikuwa imekamilika kama ilivyopangwa na mateka kuingizwa ndani ya ndege tayari kurudi nyumbani. Cha kusikitisha ni kwamba Luteni Kanali Yonatan Netanyahu aliuawa dakika ya mwisho wa operesheni hiyo na mwanajeshi mmoja wa Uganda. Luteni Kanali Yonatan Netanyahu aliyefahamika kama Yoni alikuwa kakake Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa sasa wa Israel. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Trauma. And I think that is one thing.
Kutoka eneo la Bonde la Ufa, nyumbani kwa wanariadha waliobobea, pia kwa wakazi ambao huendeleza ukulima. Mimi ni Elvis Kosgei na hii ni KTN News.